Unajua jamani, hamna kitu kigumu kama unaachana na mtu alafu baada ya kuachana naye anakuja kufanyiwa vitu vikubwa, unamuona anaendelea anafanya vitu fulani hivi. Wanasema raha ya ex umuone akiwa anateseka eh? Bana, Posh Queen ex wa Harmonize ameshare nasi kupitia Instagram account yake gari jipya ambalo amenunuliwa na mpenzi wake. Posh kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akiwa na gari hilo aina ya Range na kuandika ujumbe fulani mzuri sana. It's like ni mtu ambaye anajutia kwa nini hakukutana huyu mtu kwa muda mrefu sana, kwa sababu vitu ambavyo anafanyiwa ni vitu ambavyo hajawahi kufanyiwa. Ni mtu ambaye anajua thamani ya mwanamke. Bwana Konde Boy, mambo vipi? Uko poa? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Posh Queen ameandika ujumbe huu hapa akiambatanisha na video ambayo amenunuliwa, video ya gari hilo aina ya Range. Posh ameandika, nashindwa hata niseme nini. Sijui ulikuwa wapi siku zote dari, lakini Mungu hachelewi wala hawai. Asante Mungu kwa kunipa the most intentional man. Siwezi kuelezea kila kitu, but thank you for this baby wangu. Hii ni miezi 4, tukifika mwaka miezi 4 tu wana date, tayari ameshamnunulia Range. Je, wakifika mwaka mwanaume atafanya nini? Ndio swali ambalo Posh Queen naye anajiuliza kama mimi ambavyo najiuliza. Kwa kile ambacho Posh Queen amekiposti, mimi kama mwanaume nimejifunza kwamba we have to give our woman vitu vyetu. Vitu bwana, vitu yani sema material things ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa viwepo sana kwenye mahusiano. Unaweza ukaona ujumbe huu hapa wa Posh akijaribu kueleza furaha aliyokuwa nayo baada ya kununuliwa hii zawadi ya Range, na anakuambia kwamba ni miezi 4 tu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Je, ikifika mwaka itakuwaje? Ana imagine kwamba kwa sababu ndani ya miezi 4, ndani ya muda mfupi mtu kaweza kumpatia kitu kama Range, anaamini anaweza kupata vitu vikubwa sana kutoka kwa huyu mwanaume. Comment zingine zinasema kwamba Posh kwa kuandika hivi ni kama vile yeye anathamini sana pesa kuliko upendo. Lakini ameandika hapa intentional, ni mtu ambaye yeye anaona ni mwanaume fulani wa kipekee sana. Inaonekana kwamba hajawahi kufanyiwa vitu kama hivi. Na nimeona comment za watu kwamba kwa unasemaje kuhusiana na Harmonize, mbona alikuwa anakufanyia hivi? Kama unakumbuka Harmonize alishawahi kuweka wazi kwamba amenunulia gari mama yake na Posh. Yeah, thing like that. Aliwahi kumnunulia gari. So kwake bado naona kwamba sio thamani kama kile ambacho alikifanya Harmonize au mahusiano yake mengine aliyotoka akiwemo ex baby daddy wake ambaye alifunga naye mpaka ndoa. So ni hivyo, Posh anajienjoy zake sasa hivi, ni moja kati ya pisi ambazo zinamiliki magari ya kifahari nchini Tanzania. Anamiliki gari aina ya Range ambalo kapewa na mpenzi wake ambayo mpaka sasa wapo kwenye mahusiano kwa miezi 4 tu. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata update kila siku. Nikukumbushe tu kwamba Silent Ocean ndio ambao wanatupa nguvu sisi za kuhakikisha kwamba tunakupa story kila siku. Usiache kutufuatilia hapa kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media. Bye bye.